Ehe, hali yako ilikuwaje na sasa uko vipi?
Mwanzoni hali yangu ilikuwa si nzuri, ila sasa hivi najisikia vizuri sana.
Ilikuwa sio nzuri, ilikuwa kuna nini na nini?
Damu ilipungua, nilikuwa sina damu, nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kuongea, nilikuwa nimepoteza ufahamu, yani wa kuwatambua watu. Na mwanzoni nilikuwa na zosta, sijui unajua zosta, na hizi rashes ambazo mara ya kwanza sikuwa nazo.
Mama, mtoto wako anaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Maana yake ni
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Ana umri gani?
Miaka 21.
Tatizo umezaliwa nalo au imekuwaje?
Hapana,
Hujazaliwa nalo?
Sijazaliwa nalo, na hata mimi mwenyewe ukiniuliza imetolea wapi, na kwa sina majibu, kwa sababu sijawahi kuzini mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana kichwani, nimetolea sehemu gani?
Kilo unazo ngapi?
55. Zilipungua lakini baada ya kukaa pale hospitali, maana nililazwa.
Wakati umelazwa kilo zilikuwa ngapi?
Kilo zilikuwa 48 mwanzoni.
48.
Kutoka hiyo hiyo 55. Yaani mwanzoni ilikuwa na kilo 55 zikapungua hadi 48. Baada ya kutumia dawa na kukaa pale hospitali zikaongezeka.
Dawa yetu umetumia kwa siku ngapi?
Siku 7.
Leo siku ya 8.
Leo siku ya 8.
Mpaka leo ametumia.
Leo ya 8.
Tulikuja Jumatano.
Jumatano ndio mlipewa dawa.
Mpaka jana Jumaa. Alianza tulikuja Jumatano, tukachelewa kurudi. Kwa tukasema tusianze. Tukaanza Alhamisi. Kwa hiyo mpaka jana Jumatano siku ya 7. Leo siku ya 8.
Tumepata negative lakini sio safi sana. Inabidi atumie dawa ya kuflush damu. Kwa hiyo ni kama 98% tumemaliza ugonjwa wake.
Na kingine daktari,